Ni sehemu ya 5 ya simulizi ya Chozi la Yatima iliyotungwa na Dr. Love na kuandaliwa barabara kabisa na Simulizi Mix Entertainment, na sauti yako hewani ya msimuliaji wako Bido Makwinya. Karibu sana. Mama pole. Nilijikuta nampa pole mama, lakini hakuongea zaidi ya kuitikia kwa kichwa tu. Mimi na mama tulikuwa tuelewani kutokana na mambo ambayo alikuwa anafanya, lakini kwa hali hiyo niliamua kuweka tofauti zetu pembeni, kwani mama ni mama tu. Kama alikuwa na tabia mbaya, mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba damu ni nzito kuliko maji, na mama ni mama tu. Nilipoingia ndani mara baada ya kutoka vyumba vingine kumtafuta yule kaka ambaye mama alinitambulisha kuwa ni baba yangu, ambaye sikuweza kumuona licha ya kumtafuta. Nilirudi ndani na kumpa pole mama, ambaye hakuweza kuitikia kwa wakati huo zaidi ya kutikisa kichwa. Niliamua kumuuguza mama yangu pale pale nyumbani, hali ya kuwa hatukuwa na pesa wala nini, na hicho ndicho pia kilinishindwa hata kumpeleka mama hospitali tena. Ilifika kipindi hela ziliisha kabisa zote, hadi za akiba wala za kula hatukuweza kuwa nazo, kwa sababu kabla mama hajaanza kuumwa alikuwa anatumia pesa vibaya sana. Pesa ambazo baba aliziacha ziliisha zote, na mama alivyoanza kuumwa pia zilikuwa tayari zishaanza kuisha. Mpaka hali ile inafikia hatua ile, hakuna pesa ndani. Lakini cha ajabu, kila nikienda kwa ndugu jamaa na marafiki kuomba wanisaidie, sikuweza kupata msaada. Ilibidi nimtafute Fredi japo aweze kunisaidia hata pesa kidogo tu, angalau cha kuweza kutusukuma siku mbili tatu kwa ajili ya kula. Niliamua kumpigia simu, japo sikuwahi kumpigia simu toka amenipa ile namba yake ya simu pamoja na business card. Hello, Fredi. Hello, nani mwenzangu? Mimi Vanessa, sijui unanikumbuka? Nilimuuliza. Ah, Vanessa, nimekumbuka. Mbona kimya sana mdogo wangu? Kitambo. Ah, nipo ndugu yangu, na matatizo tu, nahitaji msaada wako tafadhali. Niliamua kumuomba msaada Fredi, kwani ndio mtu pekee ambaye nilimtegemea kwa wakati ule. Nini tena Vanessa, mbona hujaniambia? Alionyesha kushtuka. Ah, mama anaumwa sana na fedha ndani hatuna. Yaani hatujui mgonjwa anaishije. Nilijaribu kumpa hali halisi. Okay, naomba nielekeze nije basi hapo ulipo. Fredi alitaka nimwelekeze nyumbani aje. Baada ya muda si mrefu Fredi alikuja nyumbani na kunikuta mimi na Dahepi sebuleni tumekaa. Karibu sana, nilimkaribisha. Asante. Poleni kwa kuuguzana jamani. Asante sana. Hali ni ngumu sana kaka, sijui hata nianze wapi. Nilimwambia kaka Fredi na huku akiahidi kunisaidia kwa hali na mali. Usijali Vanessa, nitakusaidia sawa? Aliniambia na kunifanya nijihisi furaha katika moyo wangu na masikio yangu ambayo yaweza kupokea taarifa ile. Asante sana, Mungu akubariki kaka Fredi. Nilimwambia huku nikipata faraja sana. Alinikabidhi pesa kidogo na kuniambia kama kuna lolote nisisite kumjulisha wakati wowote, muda wowote. Ah, asante sana Fredi, umenisaidia sana yani. Nilimshukuru na kuelekea chumbani kwenda kumwona mama, na baada ya muda aliaga na kuondoka huku nikimshukuru Mungu kwa msaada wake. Kwani da Vanessa, huyo kaka ni nani? Daepi aliniuliza. Ni rafiki yangu tu alinisaidia kwenye yale matatizo ambayo nilikuelezaga. Si unakumbuka? Nilimjibu. Hongera, umepata rafiki mwema sana. Happy alinisifia sana na aliniona ni mwenye bahati sana kusaidiwa na yule kaka. Kwani unaniambia hivyo eti? Vanessa wewe unasema tu. Sasa hivi ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kukusaidia bila kuhitaji chochote. Si hivyo tu, ni watu wachache sana ambao wako radhi watoe mali zao nini kwa ajili yako. Leo mtu humjui wala hakujui, lakini amekusaidia. Wangapi wanakufahamu? Kauli yake ilinifanya niwaze sana, nijiulize sana. Lakini mwisho wa siku niliamini kama Mungu ndiye ambaye amemleta Fred ili aweze kuniokoa katika janga lile pamoja na mengine yote ambayo amenisaidia. Baada ya pale nilienda dukani na kununua mahitaji muhimu na kuanza kupika uji. Nilienda nikamnywesha mama, lakini nilipofika chumbani nilishtuka, kwani nilikuta hali ilikuwa tofauti. Sehemu ya 5 inaishia hapo.
Kama kawaida, usikose kusikiliza sehemu ya 6, lakini unaweza kuipata hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Usisahau kuwa simulizi hii nzuri imeandaliwa na Dr. Love mwenye simu namba 0658247651. Unaweza pia ukamfollow Instagram Brighton Official Love. Je, na ni hawa ambao wanakurusha hewani sasa hivi ni Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana simu namba 0712505163. Naweza ukafuata Instagram @SimuliziMix, lakini pia usisahau kupakua application yao ya Simulizi Mix Entertainment Play Store bure kabisa. Na mimi pia ambaye nakuleta na utamu huu ni Bido Makwinya kwa WhatsApp namba 0714002892. Lakini usikose kusikiliza simulizi yangu ya Salma. Unaweza ukatembelea huko YouTube Simulizi Mix Entertainment utaipata, ama unaweza ukawasiliana na mimi na kujipatia simulizi hiyo kwa njia ya sauti. Mimi na wewe pamoja, Simulizi Mix Entertainment inakonga nyoyo zako.